Mtazamaji, nikukaribishe tuweze kuangazia matukio ambayo yamezidi kutokea katika mitaa mbalimbali hapa nchini, lakini kubwa zaidi sisi ni Mawengi TV, tupo hapa kwa ajili ya kuweza kufahamisha kile ambacho kimetokea katika familia ya mzee Juma Ally ambaye kijana wake anayesoma darasa la tano ameweza kupata ajali mbaya ya kuvunjika mkono. Sasa hapa Mawengi TV tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na mzazi ili kuweza kuangalia namna gani pengine ambapo anaweza akapata matibabu, lakini kubwa zaidi wewe mtazamaji unao mchango mkubwa sana kuweza kuhakikisha unamchangia kijana huyu anaweza kupata matibabu stahiki kulingana na ajali mbaya ambayo aliweza kupata na akawa amevunjika mkono. Naam, nipo naye hapa, mimi ni Karibu Mashaka, nipo naye hapa mzazi wake ambaye ni Juma Ally. Mzee, habari ya majukumu?
Nzuri tu.
Pole na aliyokupata.
Nimeisha poa kwa kweli, bado.
Naam, kijana wako alipata ajali, hebu tueleze ilikuwaje?
Ajali bana alipata kwa kweli ilikuwa siku ya Jumatatu, alikuwa anaenda kununua penseli biki. Ilipofika pale mbele kidogo akawa ameanguka. Alipoanguka pale ikabidi aanze kupiga kelele, baba baba mama. Tukashtukia kwa kweli, tukazania hivi utani tu, labda anafanya utani. Kushtukia majirani wamemsogelea, kumsogelea hivi mtoto wakasema na kusema, jamani, huyu mtoto kaumia huyu aka binti kameumia, bila shaka labda mkono umesha katika huu. Kweli ndo wakaaja nani wakamchukua hapa, ndo kwenda na walipomleta hapa kumwangalia, kwa kweli mkono umesha katika kwa kweli. Ikabidi sasa nifanye jukumu la kumchukua kwenda kliniki hapa.
Ukampeleka?
Nikampeleka. Ilipofika pale kliniki kuona tu hivi madaktari wakasema tu huyu kaka kabinti aka mkono wake umesha katika, inabidi muende nani Kitete. Basi ikawa hapo basi ndio tukapata tena na usafiri wa kwenda nani huko Kitete kule. Tulipofika pale Kitete tukapokelewa, tukaanza ku nani yale mahitaji ya kupima sijui nini, ikawa kama vile imeisha isha. Lakini sasa pale walipo kwenda kwenye hodi ya nani ya kupimia kule kwenye X-ray, ndo akaenda kugundua ule mkono umesha katika, umekatikia yani pabaya.
Na walipogundua pengine mkono ulikatika, pengine huduma ilikuwaje mpaka sasa hivi?
Huduma kwa kweli haikutoka kwa kweli, ikabidi waniambie kwa kweli bwa nani, wewe ndo mzazi? Nikamwambia mimi ndo mzazi. Sasa aka kanao kwa mkono wake umesha katika, kwa kweli ni sikufanya nani, sikuongea kwa kweli, ikabidi niwaulize sasa, kwa hiyo sasa itakuwaje huyu binti huyu yale anataka afungwe muogo? Nikamwambia sawa. Nikamwambia sasa, kwa hiyo gharama vyote kwa kweli itakuwa ngapi? Ikapigwa mahesabu ikawa gharama kubwa, nikashindwa. Nikamwambia madaktari, alikuwa yumo nesi, nikamwambia dada, kwa kweli nesi, mimi sina uwezo wa kumtibu huyu mwanangu, amepata ajali, sina kabisa kwa kweli, yaani hata ndugu sina.
Baada ya kuambia hivyo, wengine pengine wao walikwambiaje?
Yaani nilipowaambia hapo wale manesi wakasema hivi, sasa itabidi ufanye tu uende ukakope, ukajaribu kukopa kopa hata huko mitaani. Nikamwambia mimi sina kwa kweli, alafu haitoshi mimi ni mlemavu, sina hata uwezo. Wakasema basi sasa we jaribu kuongea nao manesi hao, labda watakuona nini, watakupa mfano kwenda kuwaelezea, wakasema hiyo yani kazi hiyo hatuwezi, labda uende tu katafute kinachopatikana uje. Basi ikawa tumekaa hapo mpaka saa 2 ya usiku, wakawa wameturuhusu nendeni, tukaja kwa kweli. Tulipofika hapo kwa kweli mimi yani sikupata nani raha ya kukaa kwa kweli, yani hata kulala, yani mwanangu nikimwangalia pia alipokatika mkono na gharama ile imetolewa kule, sina uwezo kwa kweli. Basi ikabidi kulipokucha asubuhi yake ikabidi niende kwa nani diwani wetu Haji Kasongo. Nilipofika kwa kweli nikamwelezea.
Kabla hujaenda kwa diwani, pengine uliweza kuona uongozi wa serikali za mitaa?
Uongozi kwa kweli nilipita, Nilipita hapa kwa mwenyekiti wetu akawa ameniambia hii sasa hebu pika na kwa mwenye nani kwa diwani wetu huyu wa nani Haji Kasongo. Basi ikabidi asubuhi niende hiyo saa 12. Nilipofika kwa kweli nani
Ulipopita kwenye serikali za mitaa, viongozi au ngazi za chini, pengine walikusaidia kwa namna gani?
Kwa kweli hawajanisaidia, walitoa tu ushauri tu wa kusema nenda tu kwa nani, kwa diwani ukajieleze. Basi nilipoenda kwa diwani kweli nikamuelezea, akamuona huyu binti kwa kweli la alisikitika sana. Diwani alisikitika sana yani, akasema anasoma darasa ngapi? Nikasema anasoma darasa la 5. Sasa diwani akasema kwa kweli mimi takuchangia. Akawa ameniambia utakuja basi kwenye saa 8. Kwa kweli ilipotimia saa 8 nikaenda. Mheshimiwa diwani kwa kweli alinichangia akatoa shilingi 20,000. Napo sasa ikawa hiyo gharama haifikii sasa. Haifiki kwa kweli. Basi nikaja nika nani sasa hapa ikabidi sasa nifanyaje sasa? Ikabidi sasa kamwambia hii gharama sasa tufanyaje? Mimi mwenyewe sina uwezo. Hela hii hapa diwani yetu katoa lakini haitoshi. Ikabidi sasa nikawa natengeneza tu ufagio, naenda saa nyingine mitaani nauza, kangine nachukua kama ka shilingi 2000 nakaweka, kingine nachukua natumia mahitaji ya nyumbani kama chakula, nanunua hata kilo 1. Ikaendelea hivyo hivyo tu kwa kweli. Sasa ilipopita ilikuwa juma ngapi sijui, ndio akaja diwani. Anakuja kumuona hivi. Akasema kumbe bado tu. Akamwambia mheshimiwa diwani bado kwa kweli. Ilikuwa Jumapili. Ndio akaja akamchukua. Walipoenda kule nani hospitalini kule Kitete. Sasa Jumapili siwaga haifanyiki nani ile kazi pale hospitalini. Basi akasema basi Jumatatu mimi nitajitahidi asubuhi nije nimchukue. Basi kweli kulipokucha diwani bwana akatekeleza wito, wakaja kwa kweli wakaenda. Walipoenda sasa ndio kwenda kupewa ile nani maelezo ya aka kagonjwa aka bwana, kwa kweli aka katoto kasichana ko kamevunjika. Wakapewa na ile nani kwenye x-ray kule wakaonyeshwa. Anaitwa nani? Anaitwa Chiku ndio muone, ndio mkono wakauona kwa kweli vile umevunjika. Ikabidi sasa malezi akaambiwa hapo, yeye diwani akaambiwa kwa kweli hapa hatuwezi sisi, inatakiwa aende nani rufaa au Nkinga, ndio aende akashughulikiwe. Sasa gharama nikasema sina kwa kweli.
Toka alivyoumia mpaka leo, matibabu ambayo amefanikiwa kuyapata ni yapi?
Yani tangia aumie kwa kweli hajayapata kwa kweli. Yani anatumia tu vidonge. Matibabu yoyote kwa kweli hajatibiwa kwa kweli.
Na mpango uliopo ni umesubiria pesa zikipatikana ndo mpeleke?
Ndio hivyo kwa kweli. Yani ikipatikana mtu yani kini naona kwa kweli yani na machungu kwa kweli. Kila nikimwangalia hivi sasa nitafanyaje yani huyu mtoto hivi. Na nimeandikiwa nani hospitalini za mbali.
Pole.
Asante.
Unaitwa Chiku?
Chiku Juma Ally.
Chiku Juma, unasoma darasa La 5.
la 5.
Ulipata ajali unaenda wapi?
Ngoba naenda kununua biki.
Unaenda kununua biki uende shule. Ndio ukawa umeanguka.
Naomba Rais mnisaidie mimi kwa ajili nisome shule, nisaidie wazazi wangu hawana hela kunitibisha. Naomba Rais Suluhu Hassan, mkuu wa mkoa wa Tabora, nipate matibabu.
Hapa tulipokuwa ni nyumbani kwa mzee Juma ambaye hapo awali nimekueleza kwamba mwanae binti Chiku Juma ambaye aliweza kupata ajali ya mkono kuvunjika. Tulikuwa hapa Mawengi TV kwa ajili ya kuweza kufahamisha kile ambacho kinaendelea, lakini kubwa zaidi tunakusihi mchango wako ni muhimu kwa ajili ya matibabu ya kijana ambaye pengine ameshindwa kuendelea na masomo yake ya darasa la 5 kulingana na kile ambacho kimempata, mkono umekatika, lakini familia yake bado hawana uwezo wa kuweza kumtibia au kumpeleka hospitali kulingana na aina ya jeraha alilonalo. Pesa zinazohitajika ni nyingi. Nikukumbushe tuma pesa yako katika namba hiyo ya simu inayo Tembea inayoonekana hapo chini ya skrini, lakini Juma litatokea kama nilivyokuambia ni Rehema Twa Juma, utakuwa umefanya vizuri. Lakini kumbuka tu kwamba mzee Juma yeye mwenyewe ni mlemavu, na hivyo unaweza kuona namna gani vipi wewe ni mtu wa muhimu sana kwake, na unaweza kumsaidia pengine ni kuweza kufanyaje kumudu au kumsaidia katika matibabu ya kijana huyo. Mimi ni Karebo Mashaka, nilikuwa hapa, lakini nyuma ya kamera amehusika Endo Kasonta. Nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kijamii na za kimichezo zinazoendelea kutokea ulimwenguni.